Ebana, Zuchu amenyamazisha watu, Zuchu kaziba watu midomo. Kumbe kuchelewa chelewa kwake kulikuwa na maana ndani yake, na hiki ndicho kilichomchelewesha bibi Zuchu. Of course tumeona mengi na bado tutaendelea kuona mengi, lakini moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu ni muonekano wa Zuchu na Diamond Platnumz kwenye sherehe ya Juma Jux usiku wa leo, ambayo anaiita eti Grand Final, kwa maana kwamba hii ndio mwisho wa sherehe ya mafunga kazi. Tumeweza kushuhudia sherehe nyingi kweli kweli, tangu Februari pale ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu Nika ambayo ilifanyika Bongo, wakaenda kule Nigeria zikafanyika sherehe mbili, na hii hapa ni ya nne ambayo inawakutanisha mastaa wengi kweli kweli pale Superdome jijini Dar es Salaam pande za Masaki pale. Na tayari sasa hivi shamra shamra zimeshaanza, mambo yamezidi kumiminika. Jux na Priscilla ndivyo ambavyo wametokea hivyo, lakini tunaamini kwamba wataendelea kubadilisha mavazi yao. Msimamizi ambaye ni NANDY, naye kama unavyomuona katika vazi lake anakuambia huyo ni look one, kwa maana kwamba huo ni muonekano wa kwanza, ina maana bado atabadilisha na kuendelea kubadilisha. Vipi muonekano wa Zuchu? Bana, Zuchu amekuja kwa namna hii, bado mpaka sasa hivi hatujamtia machoni Diamond Platnumz of course, lakini kwa kuwa ndio kwanza kuna kucha ama ndio kwanza mambo yanaanza, basi mtu mzima Diamond Platnumz sidhani kama anaweza akaiacha sherehe ya mshikaji wake kapita hivi hivi bila ya kutokea. Na kupendeza huku kwa Zuchu kweli anaweza kahudhuria peke yake kwenye sherehe. Hebu mtazame Zuchu jamani. Watu wanasema ili vazi la Zuchu inaelekea amelipizia la Nigeria na sherehe ya Nigeria kwa kuwa ameikosa na ya hapa, yani kuna namna amekamia kweli kweli, ama amepania, kuna namna amesema hapana, hiki hakiwezi kunishinda. Unajua dressing code ni black, white pamoja na gold, lakini pale kuna watu wengine wametokea hivi na gold, lakini wengine white kwa mbali, wengine black na vitu vingine kama hivyo. Zuchu amepiga gold tu, lakini namna ambavyo unamuona bana, mke wa Simba ni huyo hapa. Wale ambao walikuwa wakimsubiri kwa hamu Zuchu ni huyo hapa, amekuja kutokea akiwa na muonekano huo, kwa sababu sherehe nyingi sana au matukio mengi sana watu huwa wanamsemaga Zuchu kwamba huwa anazingua kimuonekano nini nini, yani vitu vingi sana huwa wanamsemaga Zuchu kwamba hana damu ya nguo, yani hapendezaji. Ukimwona ukiona Zuchu kasifiwa, jua kwamba ni kweli kabisa kuna kitu cha ziada ambacho amekifanya. Unakumbuka kwenye ile nini tuzo za Trace Awards ambazo zilifanyika kule Zanzibar, watu walimsema sana Zuchu, lakini Diamond akamfuta machozi, alimposti na nguo yake ile ile aliyokuwa ameivaa, alafu akamsifia nini. Huyu hapa ni Zuchu jamani, huko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ndiye anayewaka. Ukiachana na Zuchu, kabla sijaenda kwenye comment za Zuchu, mwingine ni Kajala, tayari picha zake zimeonekana. Aunty Ezekiel naye ndivyo alivyo hivyo, pamoja na NANDY kama unavyomuona na mastaa wengine ambao nitazidi kusogezea, lakini kwa kuwa kile ambacho hata wewe pia ulikuwa ukikisubiri ni Zuchu, basi Zuchu huyu hapa. Zuchu bana katikisa. Kupitia kwenye Instagram page yake Zuchu amejiposti na watu wakaanza kucomment kweli kweli. Unaona watu wamecomment wakasema, "Ei, umedamshi sana, sema majani mama kama bustani ya figiri." Watu hawakosagi neno. Ni kwamba amependeza, lakini nguo yake imepambwa, yani design yake kama ni kuna vimajani majani fulani hivi design yake, kwa anakuambia eti ni bustani ya figiri. Zamaradi akaandika baby girl, unaona, lakini huyu anasema leo wewe ni niga wamekoma. Huyu anasema Zuchu ndio winner. Huyu anasema dadeke. Mwingine alicomment akasema yes queen, huyu anasema stunning, huyu anasema our queen na vitu vingine kama hivyo. Anasema kwamba bi harusi atajuta kufanya sherehe nyingi. Hata anasema kwamba leo bi harusi leo atapitwa hata vile vile kudamshi na Zuchu. Huyu amecomment akasema Zuhura ameunganisha vazi la leo na Nigeria na la Nigeria ambalo alikosa, yani kwamba ameunganisha, ana hasira kweli kweli. Huyu anasema Zuchu ni mzuri akitokea pembeni. Mwingine alicomment akasema majani ya bangi yamezidi haja tumuoni yeye, sasa tunaona mti tu namna ambavyo nguo yake imekaa. Lakini huyu amecomment akasema leo weka unafiki mbali, amependeza sana. Huyu hapa anasema Zuchu amependeza sana, mashallah, sio wewe humueleweki kama umetoka Anyway, lakini mwingine alicomment sana, alicomment hapo akasema yani alivyopendeza na unafiki wako umepaniki. Lakini mwingine alicomment akasema hujamuona Chioma. Mwingine alicomment akasema umependeza, amependeza, ameenda na kala. Wengine wamevaa pinki, sijui orange. Huyu anasema Zuka fidia na vazi la Nigeria. Huyu anasema leo kuna watu watapofuka haki. Mwingine alicomment akasema mashallah akapendeza mno. Nakumbuka awali mtu ambaye alikuwa yuko kwenye top kwenye kupendeza ni Gertrude Mwita. Lakini sasa hivi Zuchu ni huyo hapa jamani, muonekano wake je, ameburuza ama amezingua? Hebu jaribu kutazama hapo na maharusi na vitu vyote vinavyoendelea kupitia hii clip hapa, alafu utaniambia kwa upande wako. Bana, Zuchu vazi lake ukimtazama akigeuka, ukimtazama na sura yake, makeup imekaa mahali pake, nguo hiyo hapo imekaa mahali pake. E bana, sijui Diamond Platnumz huko aliko atakuwa ametokea vipi vipi, lakini bado tunaendelea kukusogezea matukio mengi mengi kweli kweli. Hebu tazama hapo alafu ushushe comment yako.